Kama ambavyo tuliripoti wiki iliyopita, visa vya utekaji nyara vimeongezeka katika siku za karibuni katika taifa la Kenya, na idara ya usalama ya nchi hiyo imekuwa ikitaka ama ikitakiwa kuongeza juhudi kukabiliana na uhalifu huo. Hayo yote yanajiri huku takriban wasichana watano wakiripotiwa kutoweka na baadhi yao kuuawa chini ya mwezi mmoja uliopita. Mwandishi wetu nchini Kenya, Huba Abdi, ana taarifa zaidi.
Hafsa Mohamed Lukman mwenye umri wa miaka 23, mfanya biashara wa mtaa wa Eastleigh, aliokolewa na polisi Jumapili iliyopita baada ya kuteswa na watekaji. Baada ya juhudi kufanyika, wapelelezi wa Kenya waliwakamata watekaji hao, lakini wanasema watu hao walifanikiwa kupata 650,000 za Kenya kutoka katika akaunti ya Hafsa walipokuwa naye.
Gabadha way isoo wacday, waxay ku dhahday galabta ma is arki karnaa markaa shaqada saa sifaan lacagtaada Waxaan ku dhahay haye insha Allah isoo raac shaqada markay dhamaato lacagtaada.
Ilikuwa Jumanne mchana nilipomaliza kazi mida ya saa 11. Rafiki yangu wa kike alikuja na kuniambia twende dukani Kayole. Nilikubali na tuliongozana naye kwenda huko.
Waxay ii imaatay 5:16 anoo shaqada baxay.
Tulipofika dukani hatukukuta mtu yoyote pale na mwenzangu alikuwa yuko bizi akituma message kwenye simu.
Waxay dhahday intaa hooyo shaqada taagan ee ma i raaci kartaa? Ana waxaan ku dhahay intee meel Kayole
Hafla wanaume wawili waliovaa nguo nyeusi huku wameziba nyuso zao walitokea.
meel Kayole la dhahay ku dhahday
Walinikaba na kuniangusha chini.
gabadha. Marka waa raacay, waxayna geysay Kayole, istoorkay sheegaysa aadnay.
Wakanifunga kamba mikononi na miguuni, wakaniingiza kwenye gari na kunipeleka kwenye nyumba ambayo sifahamu.
Istoorka marka hebel la dhaho ku jiray.
Waliniambia wataniua nikipiga kelele.
Maqribaa la gaaray, maqribaan tukanay.
Wakaniuliza namba ya simu ya familia yangu.
Markaan tukanay ayadana waxaa waye telefoon ay haysatay gareynaysa.
Nikauliza kwa nini? Wakasema wanataka milioni 5 za Kenya ndio waniachilie.
Bis waxaa marka anaga saa u fadhinaa u sheekaysanayna laba nin oo waxaa imaaday oo
Visa vya watu kutekwa nyara nchini Kenya vinaendelea kuzua hisia za wasiwasi baada ya visa hivyo kuongezeka. Watekaji nyara hawachagui umri wala jinsia, kwani ripoti zinaeleza kuwa wake kwa waume, watoto kwa watu wazima wanaendelea kutoweka.
Haddii aan dhahay Xafsooy bedelka inta ku dhiman lahayd waan qaylay.
Baada ya siku 5 kwenye chumba chenye giza nikiwa peke yangu, niliamua kupiga kelele.
Ilmo yariiriisa meesha ku ciyaareen. Waxaan ku dhahay iigu soo yeer maamooyin, maamooyin maxaa way igugu soo waceen.
Nilisema haina haja kwa sababu wataniua tu. Bahati nzuri kelele zangu zilisikika na watoto waliokuwa wakicheza sio mbali sana, ambao wakawaambia watu wengine.
Waxaan ku dhahay waxaa dhaheen inta yaa ku xiray? Aan ku dhahay tuugaa inta i xirtay ama lagu soo xiray talaadaa lagu soo xiray, talaadaa igu soo xireenaa.
Mwanamke mmoja akaja na kuniuliza nani alinifungia. Nikawaambia ni wahalifu waliniteka na kunifungia.
Waxay dhaheen marka maanta ayaantee? Aan ku yiri. Waxay dhaheen maanta Axad waaye.
Niliwaomba kuwapigia simu polisi na ndivyo nilivyoweza kupata uhuru wangu.
Anu marka waa yaabay marka Axad maanta see ku noqon kartay ani ayaga aamini waaye marka.
Mtaalam wa masuala ya usalama George Musamali anaeleza kuwa bado idara ya usalama haijawahakikishia Wakenya usalama wa kutosha. Wimbi linaloongezeka la utekaji nyara limehusishwa na kudorora kwa uchumi kwa sababu ya janga la COVID-19, kukiwa hakuna hatua za kuwalinda maskini na mamilioni ambao wamepoteza chanzo cha mapato. Wataalamu wa usalama wanasema uhalifu huenda ukaongezeka hata zaidi. Visa vingine vya utekaji nyara vimeishia kushambuliwa na hata kuuawa kwa waathiriwa.
Hivi vyombo vya dola ndivyo vyombo ambavyo tunatarajia kwamba vitafanya uchunguzi na vitupe habari sahihi kuhusu ni nani ambao wanahusika na vitendo kama hivi. Lakini mpaka hivi sasa ni kimya tu ambacho tunakipata kutoka katika vyombo hivi vya dola, na hii inatupa shauku, manake inamaanisha kwamba sisi zote katika taifa la Kenya hatuko salama. Manake ikiwa ni mtu ambaye anahusika ambaye hafahamiki, basi serikali ingekuwa imemkamata, imemtia nguvuni na kumfungulia mashtaka. Lakini ikiwa ni vyombo vya dola, basi pia vyombo vya dola vyafaa viwajibike kwa umma na vieleze haswa ni nini ambacho kinaendelea na msukumo ni upi.
Visa hivi vimekuwa vikiwapa shida wazazi. Mama Hodhan yuko nyumbani hii leo, hajatoka kuchuma riziki. Mara nyingi huwa sokoni kwa biashara zake, lakini masuala ya watoto kutekwa nyara yamemfanya kumwacha mwanawe ndani ya nyumba.
Kwa sababu hapa security hatuna, na inanibidi hata sometimes kama naenda kibarua ya mbali, inanibidi mtoto namwacha kwa nyumba nisimtume madras, na kama kwa vile my son is in grade 4, so unaelewa wanarudi mpaka July, so inanibidi hata madras nisimtume, nimwache kwa nyumba, awe tu anajilokia kwa nyumba. Hiyo ndo sasa mimi security yangu ambayo nimeona naweza nikajisaidia nayo.
Hivi karibuni mtaalam wa masuala ya usalama nchini Kenya Mwenda Mbijiwe alitoweka na kutojulikana alipo mpaka sasa, japo gari alilokuwa akiendesha lilipatikana. Huba Abdi, VOA, Nairobi.